Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Kufungua, somo langu ni kufungua njia iliyozibwa ama iliyofungwa. Kufungua njia iliyozibwa au njia iliyofungwa. Kufungua njia iliyofungwa. Watu wa Mungu, dunia hii ambayo tunaishi asili yake ni giza. Hii dunia asili yake sio mwanga. Hii dunia asili yake ni giza. Na ni vyema utambue na uelewe ya kwamba asili ya dunia hii ni giza. Giza huwa limetanda. Giza huwa limetanda kwenye dunia yote hii. Usione unaona, ijapokuwa unaangalia au unatazama, usifikiri kwamba unaona. Ukiwa unaangalia na kutazama, huwezi ukaona. Na ndio maana watu wengi hawaoni njia zao. Haoni njia yake ni ipi ambayo anatakiwa apite ili aweze kufika mahali. Njia ni nini? Njia ni mwongozo inayokuongoza au inayotuongoza kuelekea kufika mahali fulani. Njia ni mwongozo inayotuongoza kuelekea kufika mahali fulani. Na ndio maana hata kama unatamani kufika mahali fulani, hauwezi fika kwa sababu unatamani ufike pale. Lazima uijue njia itakayokuongoza ya kukufanya wewe uweze kufika mahali pale. Unaweza ukaona kule unakwenda, ama ukaangalia ukaona uko natakiwa niende huko, lakini usipoijua njia ambayo unatakiwa upite ili uweze kufika huko, hautafika hata kama unatamani kufika ama kama unaona kufika. Na ndio maana ni muhimu sana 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 kumsihi Mungu na kumwomba Mungu atuoneshe njia ama atuongoze njia ili tuweze kufika. Ili ufike kwenye safari yoyote ya maisha yako, lazima tena sana uijue njia ambayo itakusaidia kuweza kufika kwenye safari ya maisha yako. Napoongelea njia namaanisha nini? Napoongelea njia namaanisha ni nini umeitiwa kufanya? Ni kitu gani ukitende ama ni kitu gani ukifanye ambacho ndiyo njia yako itakayokupeleka kwenye ukuu wako. Ndiyo njia yako itakayokupeleka kwenye hatima yako. Ndiyo njia ambayo itakayokupeleka kwenye kazi yako, biashara yako, uweza maisha yako, ufanye nini, utende nini, ambayo ndiyo itakayokupeleka pale. Hiyo tunasema ni njia. Na ndio maana tunasema dunia hii ni giza. Si kila mtu ana uwezo wa kuiona njia katika vitu ambavyo vimejificha, tena vimejificha sana. Ni njia yako sahihi ambayo Amen. Ni njia yako sahihi ambayo unatakiwa upite. Njia yako sahihi Ambayo unatakiwa upite, ni njia ipi ambayo unatakiwa upite ili uweze kufika kwenye mafanikio yako au kwenye neema yako. Hiyo ndo kitu ambacho kinatesa au kinasumbua mtu ambaye anaishi kwenye dunia ambaye ni giza, apite njia gani ili aweze kufika. Ukifungua Zaburi ile sura ya 42, nisikilize kwa makini sana, nitakuwa na maombi ya kina sana kwa ili fundisho. Zaburi ile sura ya 42. Zaburi ile sura ya 42. Zaburi ile sura ya 42, nikisoma ule mstari wa 8, Biblia imeandikwa. Zaburi 42 mstari wa 8. Zaburi, my God, hii imekuwaje hii? Naomba hii tuachane nayo, ituache, tuachane na hii. Tamani unisikilize kwa makini sana kwa habari ya njia. Njia ya mafanikio. Acha usiandike Zaburi, nitakupa nyingine baadaye. Usiandike Zaburi. Njia yako ya mafanikio yako. Ufanye nini hapa duniani ili uweze kwenda? Kuna riski kubwa sana kwenye maisha kupita njia ambayo sio ya kwako. Kuna riski sana tena sana kwenye maisha kupita njia ambayo sio ya kwako. Ikitokea kwa bahati mbaya njia unayopita ili uelekee kwenye ukuu wako, uelekee kwenye neema yako, utajiri wako, mafanikio yako, magari yako, majumba yako, kuna riski sana endapo ikitokea ukapita njia ambayo sio njia yako. Ikitokea ukapita njia ambayo sio njia yako, ni riski sana kwenye maisha yako. Unajua ziko riski ambayo nimezitaja ya kwamba mtu ambaye anapita njia, mfano nilitoa hadi mifano hii ni right hand, njia hii unatakiwa wapite tu watu wa mkono wa kulia, njia hii wapite watu wa mkono wa kushoto. Lakini katokea wewe katika njia hiyo ukapita wewe wa mkono wa kulia, ina maana umepita ambayo sio sahihi katika njia hiyo. Nikasema kuna uvamizi unaweza ukakupata kwa sababu ya kupita njia ambayo sio yako. Pasa nifungulie lile andiko la Luka ambalo tulisoma la yule aliyevamiwa njiani. Unaweza ukakutana na uvamizi kwenye maisha yako kwa sababu unapita njia ambayo sio yako. Katika pirika ya kutafuta maisha, katika pirika ya kutafuta upenyo, ufaulu, katika pirika ya kutafuta hatua za maisha yako uendelee, ufanikiwe, upenye, ikitokea bahati mbaya ukapita kwenye njia ambayo sio ya kwako, ukapita njia ambayo sio ya kwako, namaanisha ukafanya kitu ambacho sio cha kwako, kuna vitu ambavyo utakutana navyo. Ziko riski ambazo utakutana nazo. Tumeona namba moja, riski ambayo utakutana nayo, unaweza ukashambuliwa. Hebu nisomee hiyo pastor.
Luka 10 mstari wa 30.
Amen.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu
Mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu mpaka Yeriko,
kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa.
akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando.
Ndiyo, ndiyo. Alipomwona alipita kando.
Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale alimuona, akapita kando.
Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale alimuona, akapita kando.
Lakini Msamaria mmoja katika usafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia.
Ndiyo.
Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai.
Ishi hapo. Kwa nasibu akapita Msamaria mwema. Alipopita Msamaria mwema akamwonea huruma. Mtu huyu alianza safari ya kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Safari yake ilikuwa anaelekea kwenda Yeriko, na anatakiwa afike Yeriko, maana pointi kubwa na nia kubwa na lengo kubwa ya safari ni kufika, afike Yeriko. Lakini kwa bahati mbaya alipita njia ambayo siyo ya kwake, ambayo anatakiwa kupita ile njia. Watu wa Mungu nisikilizeni sana. Alipita njia ambayo siyo yake sahihi. Alipopita katika njia, Biblia imeandikwa, wakatokea watu wakampiga yule mtu, wakamshambulia yule mtu. Walipomshambulia wakampiga, wakamvua nguo, wakamtupa kando ya barabara. Walimpiga, wakamshambulia, wakamvua nguo, wakamtupa kando ya barabara. Yule mtu alikuwa na majeraha mengi sana, ambao wavamizi wamemvamia na wakampiga. Nikasema hivi, kwa bahati mbaya ukitembea katika njia ambayo sio yako, ukifanya kitu ambacho si cha kwako, unaweza ukakutana na wavamizi katika njia hiyo. Ikitokea unafanya kama hujaitiwa biashara, kama haujaitiwa kazi fulani, kama haujaitiwa kuwa mchungaji, kama hujaitiwa vitu fulani, unaweza ukakutana na wavamizi kwenye maisha yako, wakakuvamia, wakakupiga na wakakutupa pembeni. Sikiliza Biblia inavyoongea. Ikatokea kuhani amepita pale, akamwona huyu mtu amepigwa, amejeruhiwa, yuko vibaya. Kuhani alivyomwangalia yule mtu hakuwa na msaada juu ya yule mtu. Biblia inaongea kuhani, haijaongelea Mfarisayo, haijaongelea Msadukayo, inaongelea kuhani. Inamaanisha nini? Inaongelea watu wa dini, mtu aliyeokoka. Biblia inaongelea watu ambao wameokoka, lakini hawa watu hawakuwa na msaada na huyo mtu. Kwa nini? Walimshangaa huyu mtu alikuwa anatokea wapi? Inamaanisha, nikasema ukipita ambaye njia sio yako, namba mbili, utakosa msaada kwa watu. Utakosa msaada kwa watu. Hata kama ni watu ndio wanatakiwa wawe juu ya maisha yako na kabila za watu ziwe juu yako, lakini utakosa msaada kwa watu, kwa maana watakushangaa, huyu mtu alikuwa ametokea wapi? Hii njia ambayo imepita mbona sio yake? Ametokea wapi? Kuhani akapita Mlawi. Mlawi ni mtu ambaye ameokoka, mtu wa dini. Alipopita Mlawi pale akamwangalia pia akamshangaa. Hakuweza kumsaidia, hakuweza kufanya lolote lile, na ni mtu amejeruhiwa pale. Mlawi akapita pembeni. Mlawi kwa sasa hivi ni mchungaji, lazima amsaidie, maana ni mtu wa dini, mtu wa kiroho, lakini akumsaidia amempita pembeni. Biblia imeandikwa kwa nasibu, ina maana kwa bahati, kwa nasibu akapita Msamaria mwema. Na ndio maana katika njia, katika vitu unavyovitenda ambayo sio njia yako, unasaidiwa kwa nasibu, kwa bahati. Itokee tu mtu aguswe kidogo akutendee. Itokee tu mtu akutendee kidogo akutendee. Kwa nini? Ni kwa bahati mtu atende, agusi kutenda, maana anakuona umepita njia ambayo sio ya kwako, sio njia sahihi. Katika vitu ambavyo vimechanganya watu duniani, katika vitu ambavyo vimepoteza watu duniani, ni kuijua njia yake ambayo anatakiwa aipite ili afikie ukuu wake. Sema amen. Lazima utambue huyo Msamaria akamsaidia. Ina maana kuna vitu utavipata vifuatavyo ukipita njia ambayo sio yako. Hebu andika hivyo vitu ambavyo utakutana navyo, vitu kama vinne ama vitano, ikitokea unafanya kitu ambacho sio cha kwako. Nimesema namba moja, utashambuliwa. Kushambuliwa ni nini? Kushambuliwa ndo pale ambapo unafanya biashara, lakini biashara inashambuliwa madeni sana. Haiendi, biashara inashambuliwa madeni sana.
Unafanya biashara, unafanya kitu kinashambuliwa sana. Ina maana ni njia ambayo unapita sio yako. Namba mbili, hautapata msaada sahihi juu ya maisha yako. Hautapata msaada. Namba mbili, hautapata msaada inayotakiwa. Itakuwa ni kwa nasibu, ni kwa bahati mtu anakusaidia, lakini sio msaada rasmi utakaopata pale. Namba tatu, huyu aliyevuliwa nguo, aliyeaibishwa, aliaibika. Kuna vitu unaweza kuvifanya, lakini Mungu akakulinda asiruhusu aibu kwenye maisha yako. Lakini huyu aliaibishwa, ndio maana watu wanauziwa hadi nyumba kwa ajili ya mikopo. Kwa sababu gani? Amepita njia ambayo sio ya kwake, ameaibishwa. Ukipita njia ambayo sio ya kwako, utaaibishwa, utakuwa mtu mwenye majeraha katika maisha yako. Watu wa Mungu, hapo ndipo tutaona makundi makuu matatu ya watu. Tutaona makundi makuu matatu ya watu. Kundi la kwanza la watu ni kundi ambalo hawaijui njia yao kabisa. Kundi la kwanza la watu ni watu wasioifahamu njia yao. Hili ndio kundi la kwanza la watu. Wapo tu duniani, haijui njia yake, ajua atende lipi, apite ipi ili aweze kufaulu. Ina maana mtu asiyejua kipaji chake ni kipi, mtu asiyejua nyota yake ni ipi, mtu asiyejua ameitwa hapa duniani kwa ajili ya kufanya nini. Hilo ndo kundi la kwanza. Mtu asiyejua njia yake, haelewi ameitwa kufanya nini, haelewi yuko duniani kwa ajili ya nini, Mungu amempa kipaji gani ama vipaji gani, Mungu ameweka karama ipi ndani yake, Mungu ametia nini kwa ajili ya maisha yake. Ni watu wako duniani lakini haijui njia yake ni ipi. Na mtu yoyote asiyejua njia yake ni ipi huwa atulii sehemu moja, atulii sehemu moja na atulii kufanya kitu kimoja. Ni kwa sababu hajajua njia yake ni ipi. Watu wa Mungu, mnisikilize sana. Mtu asiyejua njia yake ni ipi ni mtu asiyetulia sehemu moja na asiyetulia kufanya kitu kimoja. Utamkuta leo ipo kwenye biashara hii, ameshahama, ameenda kwenye biashara hii. Ipo kwenye kazi, ameshahama, ameenda kwenye kazi hii. Mara ni mtumishi, ameshatoka kwenye utumishi, ameenda huko. Akifika huko anajisifu, nafikiri nimeitiwa hichi kitu. Baada tena ya muda ametoka. Watu wa Mungu, ukiona hauna utulivu sehemu, hauna utulivu mahali, elewa kwamba haujaijua njia yako. Sisi ambao Mungu ametujalia kufahamu njia, tunajua hii ndio njia, hata kama ina misukosuko, ina vita, ina nini, lakini ndio njia ambayo Mungu ameniitia ili heshima yangu ifike hapo. Usipoijua njia yako, utakuwa ni mtu utababaishwa na kila mtu. Utakuwa ni mtu hautakuwa na utulivu. Utakuwa ni mtu ukisikia tu maneno kidogo, jamani kuna biashara hivi, ushahama. Jamani kuna jambo hili, umeshaenda. Jamani kuna hili, umeshakimbia huko. Jamani kuna hili, umeshaenda huko. Kwa nini yote hayo? Ni kwa sababu haujui, you don't know your way. Haujui usimame katika barabara ipi, haujui usimame katika njia ipi. Watu wa Mungu, mtu anayejua ya kwamba treni haipiti stendi ya mabasi, treni inapita reli, lazima nitasimama stesheni ya treni ili nisubirie treni kwa wakati wowote na muda wowote. Treni itapita hapa, itanikuta niende hapa. Sikilizeni watu wa Mungu. Kwa hiyo hata kama mtu akija pale akakuambia kwamba wewe mbona unaisubiria treni hapa, nenda Nyegezi ukaisubirie treni. Kama wewe ni mjinga aufahamu kwamba hii ndio njia ya treni, bila shaka utakimbia, utatoka, utaenda hili uende Nyegezi, utasubiri Nyegezi, treni haitapita hapo. Kitachotokea kwako, utaachwa. Treni itapita stendi ya ndani yake, stesheni yake, na itabeba kubeba wewe, haitakubeba. Sababu kubwa ni nini? Umepita njia ambayo sio yako. Watu wa Mungu, nisikilizieni sana. Kanuni ya baraka ya Mungu iko hivi. Kanuni ya baraka ya Mungu, Biblia imeandikwa hivi: nanyi Sikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii. Pasa nifungulie, nafikiri ni Kumbukumbu la Torati. Nani mtakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii na kushika maagizo atakayekuagiza, ndipo baraka hizi zote zitakapowaijia. Sio tutazifata. It's not that we will follow it. Leo hii matatizo ya Wakristo wengi wanashinda kuwa na utulivu, hawaelewi kanuni ya Mungu. Yaani yeye yupo kwa ajili ya kwenda kila mahali. Baraka ya Mungu inakufuata kwenye njia yake.
Amen.
Kuna mtu anasema amen.
Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia mstari wa kwanza.
Shida na nafikiri pastor Ndio.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote
kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndio ndio
nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
ndio, Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya neno. Piga, sisikii makofi hapa. Pigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya neno hili. Sikiliza. Utakapolisikiliza sauti ya Bwana Mungu na kutunza yale maagizo anayekuagiza, ndipo baraka hizi zote zitakapokuijilia wewe. Baraka hizi zote ukianza kuzisoma hizo baraka, anasemaje hizo pasta wangu? Utabarikiwa wapi na wapi? Uangalie sababu ya watu ambao wapo hawabarikiwi, kwa sababu kwanza hawajajua njia. Na kama amejua njia, hana utulivu katika njia yake.
Mstari wa 4. Na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako, wa mifugo, maongeo ya ng'ombe.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako, mifugo. Ndiyo.
Litabarikiwa kapu la chombo chako cha kukandia unga.
Mwanangu, ishia hapo. Ishia hapo. Mungu atakubariki mjini, atakubariki vijijini. Chanzo cha baraka, utakaposikia sauti yake na kutulia hapo hapo katika njia yako, yeye ndiye atakaye kuijia Bwana na kukubariki. Mungu umfata mtu aliyetulia katika njia yake. Kuna namna unaweza ukatembea tembea na mtafuta Mungu, unazunguka huku na kule na mtafuta Mungu, unapambana huku na kule na mtafuta Mungu, unamwacha Mungu tu hapo. Yaani unamwacha Mungu hapo kwa sababu hujajua kanuni. Kwa sababu hujajua kanuni. Kwa sababu hujajua kanuni, unamwacha Mungu hapo hapo. Unaenda unapambana. Nataka nifundishe, naomba kila mwenye ufahamu na mwenye akili anisikilize vizuri leo. Kuna watu wanamwacha Mungu hapo hapo. Hana utulivu kwa sababu hajaijua njia yake. Kwa tunaona kumbe siri ya kufaulu, siri ya heshima namba moja, kabla ya yote, anza kutafuta njia yako. Itambue njia yako ni ipi. Je, wewe ni mfanyabiashara? Wewe ni biashara ni wewe ni mfanyakazi? Nyota yako ni ipi? Njia yako ni ipi? Ukifungua Biblia Samueli wa kwanza, pastor, Samueli wa kwanza ile sura ya 9, tutaona watu ambao wamehangaika sana kutafuta maisha yao na wakuipata kwa sababu tu ajui njia yake. Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 9
Samueli wa kwanza sura ya 9, anza mstari wa ngapi? Sijui anze wa 4, sijui anze wa ngapi?
wa 3.
Wa 3, barikiwe.
Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, toa mtumishi mmoja pamoja nawe, Uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima ya milima ya Efraimu, akapita kati ya nchi ya Shalisha, lakini hakuwaona.
Ndio.
Kisha wakapita katika nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako.
Ndio.
Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamin, lakini hawakuwapata.
Ndio.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyekutana naye, aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiria sisi.
Ndio. Yes.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweze kutuambia habari ya safari yetu tunayoendea.
Amen.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani?
Ndio.
Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
Atuambie njia yetu. Pasejia hii neno. Weka mstari hapo. Nisikilizeni kanisa kwa utulivu. Tutaenda, ninayo robo shekeli nitakayoondoka nayo, nimpe huyu mtu wa Mungu atuambie kwa habari ya njia yetu. Sauli na mfanyakazi wake waliagizwa na baba yao waende watafute hatima yao. Punda ilikuwa ni hatima ya Sauli. Punda ndio ilikuwa biashara ya baba yake na Sauli. Punda ndio ilikuwa maisha ya Sauli. Punda ndio Sauli alijua ya kwamba kusoma kwake, kula kwake, maisha yao kuendelea ni punda wale wadogo ambao alikuwa akiwachunga. Kwa bahati nzuri au mbaya, Mungu akaiba wale punda. Baba yake na Sauli akajua maisha yanaharibika. Hapa ngoja niagize wanangu hawa waende kutafuta punda mpaka wapate. Sauli alitembea, alipita hadi milima ya Efraimu, alienda Sufu, katembea mikoa na mikoa, hajaipata alichokuwa anakitafuta, hajakipata alichokuwa anakitafuta. Alitembea kila maeneo. Sauli akutulia sehemu moja, alitembea huku na kule, anatafuta apate kile ambacho ndiyo kusudi ya yeye kuishi. Kuna aina ya watu ambao atulii katika mji, atulii sehemu moja, kwa sababu hajajua ni kipi ambacho afanye ili aweze kupenya. Baadaye walipoona ya kwamba wamefeli sana, kauli ya Sauli ilikuwa ni warudi. Inamaanisha kwamba walikuwa wamekata tamaa tayari, walikuwa wamechoka tayari, wamekata tamaa. Leo hii tu nikianza kuhesabu mtu wa mpaka wa mwisho pale, asilimia ya watu kama 80 ama 60 wamekata tamaa, wamechoka. Sababu ni nini? Sababu amejaribu kutafuta sana, hajapata alichokitafuta. Kuna mtu umejaribu sana kutafuta hata ndoa haujapata. Watu wa Mungu nisikilizeni vizuri sana. Umejaribu, nataka nijenge, haujengi kwa sababu unataka. Ipo njia yako ukiijua ndiyo itakayokupeleka kwenye nyumba yako ya aina fulani. Ubarikiwe, ulimpigie Yesu makofi. Si kwamba ujenge, ukitambua njia yako, katika njia hiyo itakutoa kwenye nyumba yako, katika njia hiyo itakutoa kwenye heshima yako. Ishu kubwa ilikuwa ni njia, walitafuta sana, walienda kila kona, kila mahali, wakipambana angalau wapate maisha yao. Sauli alichoka akasema turudi, turudi. Kabla hawajarudi, kwa bahati nzuri Rafiki aliyekuwa naye ni rafiki alikuwa na idea ya mambo ya kimungu na alikuwa na ujuzi kwa habari ya manabii. Watu wa Mungu, na ndio maana maisha yako yanaanza kuharibika na njia zako zinaanza kuharibika ni kwa aina ya watu ambao umeanza kuambatana nao. Marafiki ambao umeanza kuambatana nao ndio wameharibu maisha yako. Naomba leo utanisikiliza. Aina marafiki ulioambatana nao, mahusiano unayoingia ndio mahusiano inaharibu maisha yako leo. Sikiliza, huyu Sauli rafiki aliyekuwa naye, kama alikuwa ni mtu mwenye ufahamu wa mambo ya kiganga, angemwambia hapa katika mji huu kuna mganga wa kienyeji. Kama angelikuwa na ufahamu ya mambo ya miungu na mizimu, angemwambia twende tukatambikie ili tuweze kupata tunachokitafuta. Alijua namba moja sababu. Nasikiliza hekima ya huyu mtumishi. Alijua sababu ya sisi kutokufaulu tunachokitafuta, hatuijui njia yetu. Hiyo ndo sababu kubwa ya kufeli. Na tumetafuta kila mikoa tumeshindwa, ni kwa sababu we don't know our way. Akasema hivi, hapa katika mji huu kuna mtu wa Mungu, nabii anaheshimiwa. Watu wa Mungu, kwenye maisha yako ukisikia mtu wa Mungu, kitu namba moja ambacho unatakiwa ukibebe nafsini mwako na moyoni mwako, beba heshima kwake, beba imani kwake, beba kumwamini na mtazamo wako kwake umekaaje kwa ajili ya hicho kitu. Huyu anasema kuna mtu wa Mungu hapa aliyeheshimiwa sana. Ukianza kuondoa heshima kwa ajili ya watu wa Mungu ndani ya nafsi yako, unaanza kuharibu njia yako. Sauli akapata ufahamu, akajua japokuwa siendagi kusali, ila nina taarifa ambazo nazielewa, hauwezi ukamwendea mtu wa Mungu bila kitu. Akasema nitakapoenda pale, hatuna chakula, katika vyombo vimeisha, hatuna chochote, tutampelekea nini mtu wa Mungu? Yule kuhani akasema, usiogope, yule msaidizi wake, mimi hapa nina robo shekeli. Watu wa Mungu, do not have a friend, usiwe na rafiki ambaye hana robo shekeli mfukoni. Hamjanielewa? Wananielewa? Nipungie mkono. Usiambatane na rafiki, ujenge urafiki na mtu ambaye hana robo shekeli. You must have a friend ambaye angalau ana robo shekeli mfukoni. Uweje na mtu ambaye hana robo shekeli, hana hata mia? Lazima katika maisha kuna wakati utakwama, atakusaidia. Sauli ndio mkuu, Sauli ndio bosi wake, Sauli ndio kila kitu kwake. Lakini huyu ambaye ni mfanyakazi, kwa kile kidogo alikuwa anapewa mshahara kwa Sauli, alikuwa anatunza, alikuwa na robo shekeli ambaye imemwokoa Sauli. Haijalishi mimi ndio nimekuajiri, haijalishi na kulipa, lazima kuna wakati nitahitaji robo shekeli yako. Mgeukie mwenzio mwambie kuna wakati nahitaji robo shekeli. Na robo shekeli yako nikihitaji uje naye madhabahuni, utasema una wewe sio. Na huyo rafiki achana naye, mtumwa namna hiyo muondoe, ambaye anakosa robo shekeli. Ndio wale ambao wanakosa hata sadaka ya 100 wakati angalau wanapata hata 2000. Sikiliza, huyu mtumwa anamwambia mfukoni mwangu nina robo shekeli, twende tutampa yule mtu wa Mungu atuambie kwa habari ya njia yetu. Ina maana makosa yetu tulionayo na kufeli kwetu sisi maisha ni kwa sababu hatujaijua njia. Tukifaulu kuijua njia, inamaanisha kwamba tutapenya. Na nani aliyebeba hatima ya njia? Mungu ana njia yetu ambayo ameiweka ndani ya manabii. Tukimwona Nabii Samueli atatuambia kwa habari ya njia. Mtu wa Mungu aliyepakwa mafuta kweli kweli na aliyekaa na Mungu kweli kweli anaijua njia yako. Ukimwendea kwa heshima atakuambia kwa habari ya njia yako. Nani anayesema amen hapa na neema itembee? It depends about you. Unamwendeaje Baba yako. Unamwendeaje mtu wa Mungu? Baba yako akiwa mbele yako anaweza akaijua njia yako. Inategemea unamheshimuje na unaendaje mbele yake. Baba robo shekeli, mwendee baba yako, atakwambia njia yako. Nataka watu 10 ambao utasema amen zaidi ya huyu uliye naye hapo. Nisikie amen iliyobeba vigeregere na shangwe. Inua mikono yako miwili kama tuko pamoja. Natabiri kuanzia mwezi wa 7 hujaisha, naomba njia yako ifahamike leo, uijue njia yako, ufikie ufanikiwa kwa jina la Yesu. Mande rebo papa tekera shapa. Sauli alikuwa wa kawaida wakati ndani yake si haiko kawaida. Sauli alionekana mchunga punda wakati ndani yake sio mchunga punda. Kuna kitu alichonacho, lakini bahati mbaya alikuwa haijui njia. Ila alikuwa na heshima ndani, alikuwa na utajiri ndani, alikuwa na ufalme ndani. Njia yake ni ipi ili aupate heshima yake? Akamwambia, sisi nia yetu moja, twende kwa nabii atuambie njia. Watu wa Mungu, fika hatua siku moja, si lazima uje kwa baba kuombee. Si lazima uje kwa baba akuombee. Fika mwambie baba, nitabirie kwa habari ya njia yangu. Fika tu ofisini siku moja, mwambie baba, na sadaka yangu hii hapa, mtu wa Mungu, ninaomba unitabirie, uniambie kwa habari ya njia yangu. Hivi mimi nimeitwa nifanye nini? Na mtu wa Mungu ukimwijia, si kwamba mimi naweza yote. Kumbuka ya kwamba Mungu anajua utakaponijia mimi tayari Mungu atanisemesha kwa ajili yako, Mungu ataniongelesha kwa ajili yako. Kabla Sauli hajaenda kwa Samueli, Mungu ameshamsemesha Sauli kwa habari ya Samueli. Yako maneno Mungu ataweka ndani yangu juu yako, niambie kwa habari ya njia yako. Nikiangalia wanangu nilionao hapa, ninaona wanafanya utani kwa njia zao. Ni mbaya sana usipoijua njia yako, na ni mbaya sana ukijua njia yako unafanya kawaida. Haleluya. Hili ni kundi la kwanza la watu wasiojua njia zao. Unaweza kumgeukia jirani yako uliye naye kwa upendo, umuulize, do you know your way? Unaijua njia yako? Mwambie unaijua njia yako. Hebu mwangalie kwa upendo, mwambie unaijua njia yako. Dunia ina njia nyingi. Dunia hii ni giza, ina njia nyingi. Dunia ipasa, Biblia imesemaje? Ipo njia ionekanayo nini? Sawa machoni pa nani? Kwa watu, lakini sio njia sahihi. Ni njia iendako wapi? Upotovuni. Muulize mwenzio, hiyo njia unaipita ndio yako, inakupeleka mautini ama inakupeleka uzimani? Inakupeleka kwenye utajiri wako, inakupeleka kwenye umaskini, inakupeleka wapi? Hiyo njia ndio yako. Kuna njia nyingine utaiona ni sahihi, kumbe inakupeleka kukukata mikono, kukuvunja mikono. Geuka katika njia yako. Haleluya. Na tatu moja, ukishindwa kujua njia utakaa kando ya njia. Naomba nguvu ya Mungu leo isha kwenye barabara kuu, urudi kwenye njia kuu, urudi kwenye njia yako kuu, usiende kando ya njia kwa damu ya Yesu. Kama ni wewe, pokea hiyo neema leo. Kama ni wewe, pokea hiyo neema. Kama ni wewe, pokea hiyo neema. Kama ni wewe, pokea neema. Take it. Mandaraba shakatarababa. Mama yangu, pokea hiyo. May God bless you. Receive it in the name of Jesus. Mama, you are the first one to get that. Mama amekuwa wa kwanza kupokea mafuta ya upako wa siku 7 ya maombi ya siku 7. Au amefuata wa pili, huyu hapa anapokea upako huyo. Mwanangu umekuwa Moshi, naomba umeniletea ndizi Moshi. Mungu akupe upako kujua njia. Receive it in the mighty name of Jesus. Mwanangu Christina, tambua njia yako wewe. Christina. Hey! Wewe. Shete karababa. Kamata njia yako, usimame hiyo. Uchawi uliyevuka maji hautakushinda, kwa maana Mungu anaja na wewe. Utasimama imara tena kwa jina la Yesu. You must know your way. Daudi, jua njia yako, hautakufa mpaka utaijua.
You never die. You never die. Daudi, you never die. You never die. Kwa jina la Yesu. Mama wa mataifa, mama wa mataifa, mama mataifa, mama mataifa. Bwana akuinua katika njia yako kwa jina la Yesu. Oh my son, my daughter, my daughter, may God arise you. Mungu akuinua katika njia yako. Hii neema itembee, itembee kwenu. Bwana akuoneshe njia yako. Nabii atabiri kwa habari ya njia yako. Bwana akuoneshe kwa habari ya njia yako. Iwe kwenye ndoto, iwe kwa sauti, Bwana akuoneshe njia yako. Na mtu mmoja aseme amen. Twende kwa mtu wa Mungu atuambie kwa habari ya njia yetu, atuambie. It's not another matter again. Tunahitaji tujue njia, si mambo mengine tena, niijue njia yangu nisimamie hapo. Wakati nafanya biashara, nimejaa biashara, mara Forever Living, mara duka kubwa la mitumba, mara hair dressing, mara hair cutting, yaani yote, lakini unashangaa upenya utoboe, unashangaa mna. Wakati Bwana alipotuonesha njia yako ya heshima, njia yako ya nyumba, njia yako ya gari, ndio hii hapa ya utumishi. Haikuwa rahisi kusimama katika njia hii. Mapambano ni mengi, vita ni vingi, lakini tumeijua ndio njia. Mungu atatukuta hapa hapa. Mungu atatukuta kwenye njia hii. Siwezi kuiacha niendee biashara tena, niwe mkulima tena, niwe mfanyakazi tena. Nimeisha itambua, I found my way. Nimeijua hii ndio njia yangu. Lazima Bwana atanikuta hapa. Wako wanayekuja kutoka South Africa, wapo atakayekuja kutoka Marekani, wapo atakayekuja kutoka Korea, wapo atakayekuja kutoka China, watakuja kutoka mataifa ya mbali, watanikuta njia yangu, watanikuta kwenye njia yangu. Kuna wazungu wanapita kwenye njia hii, kuna Wakenya wanapita kwenye njia hii, kuna Wakorea wanapita kwenye njia hii. Haijalishi ni lini mwanangu, but I know this is my way. Kukutana na yule mzungu, kukutana na yule Mkorea, kukutana na yule South Africa, kukutana na yule Mkenya. This is my way. Take it. It's a matter of the time. Sikiliza, kwenye maisha ya mwanadamu huwa kuna kifungo cha majira, kuna kifungo cha wakati. Unaweza ukahukumiwa na kulaaniwa kwa sababu upo kwenye kifungo cha majira. Ndio maana Yesu alipoona mtini ulikuwa hujafika wakati wa kutoa tini, akaulaani kwa sababu ya njaa zake, lakini haikuwa majira yake. Unaweza ukatukanwa, unaweza ukasimangwa, sio majira. Simama kwenye njia yako hiyo hiyo, ndio wazungu watapita hapo, Waarabu watapita hapo, mataifa na makabila ya watu itapita hapo.
Amen.
Nani anasema amen zaidi ya jirani yake? Haleluya. Huo ndio uzuri wa kuijua njia yako. Usiogope, kaa kwenye njia hiyo hiyo Mungu ameweka ambao utakutana nao kwenye hiyo njia. Ndio watu utakutana Pastor Neema kwenye njia, utakutana na Regina kwenye njia, utakutana na Teresa Paulo kwenye njia, utakutana na Boniface kwenye hiyo njia. Ningekaa ile njia nyingine tungepishana, maana tusije kutana huko, lakini hii njia ndio inakutana mimi na wewe, hii njia ndio tutakutana na watu fulani. Tambua njia yako, ukae hapo, kuna watu utakutana nao kwenye hiyo njia. Mgeukie jirani yako, mwambie njia yako unaijua. Mungu wangu, mshike mkono, mwambie unajua njia yako. Tupo kwenye kundi la kwanza. Unaijua njia yako. Kuna watu wanakuja kwenye hiyo njia. If you are the pastor, stay to your way. Ni mtumishi, tulia hapo. Majaribu yapo, misukosuko ipo, magumu yapo, vita vipo, lakini kaa kwenye njia kuu. Watu watapita hapo. Mungu hatakuacha uanguke because you are in the right way. Sikiliza Zaburi 32 pastor, na ule mstari wa 8. Biblia inasemaje?
Kama hujui njia yako, nimesema simamia andiko hili na umuombe Mungu, naye Mungu atakusaidia.
Zaburi ya 32 mstari wa 8.
Ndiyo.
Nitakufundisha na kukuonyesha.
Nitakufundisha na kukuonyesha Njia utakayoiendea.
njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likutazame.
Nitakushauri jicho langu litakutazama. Barikiwa pastor. Sikiliza, Mungu anamwambia Daudi, Mungu anamwambia mfalme Daudi, katika njia yako hiyo nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Kama hujaijua njia yako, naomba chukua hiyo Zaburi ya 32 na mstari wa 8, kafunge, omba, mwambie Bwana, nasimamia andiko hili, nifundishe na unioneshe njia yangu nitakayoiendea. Naomba simamia hilo andiko, talk to him, ongea na Baba. Mungu ni mwaminifu, anakuambia nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Kama hujaijua njia yako, narudia tena, simama katika hilo andiko, Bwana atakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea katika andiko hilo hilo. Mwambie Bwana, nifundishe, nifanye kampuni gani, biashara gani, nifanye nini? Atakufundisha. Mungu ni mwaminifu. Sema amen. Naenda kundi namba 2. Kundi namba 2 la watu. Kundi namba 2 la watu ni watu waliojiharibia njia yao wenyewe. Tunakuja kwenye kundi namba 2 za watu. Kundi namba 2 ya watu ni watu ambao wamejiharibia njia yao wenyewe. Duniani hapa ukijua njia yako, uwe makini sana katika njia yako. Ukijua njia yako alafu ukawa kawaida, unaweza ukajiharibia njia yako mwenyewe. Mwanzo ile sura ya 6, kuna watu ambao wamejiharibia njia yao wenyewe. Watu wa Mungu, unisikilize kwa makini sana hili. Renderebosha kama mama nderebosha pa yekete karabo shana mama. Zaburi ile sura ya 6, Mwanzo ile sura ya 6 na ule mstari wa 12, Biblia imeandikwa, Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Bwana akaiangalia dunia akaona imeharibika, kwa maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake mwenyewe. Mwanzo ile sura ya 6 na ule mstari wa 12, Bwana akaiangalia. Mwanzo 6:12, akaona dunia imeharibika, kila mwenye mwili amejiharibia njia yake mwenyewe. Kila mwenye mwili ambaye ni mimi na wewe. Kuna mtu ulitambua kabisa njia yako ni utumishi, na ukaelewa kabisa Mungu ameniita kuwa mchungaji, Mungu ameniita kumtumikia, Mungu amenipaka mafuta utumishi, ukaijua hii ni njia yako. Nataka hapo mtu anisikilize vizuri sana. Ukaijua hii ni njia yako, Bwana amekupaka mafuta mazuri ya kuweza kutumika. Ukajua mimi nimeitwa kabisa kwa mfanyakazi, mimi nimeitwa katika biashara. Ukaijua ni njia yako. Kwa sababu tu yako mwenyewe ule umejiharibia njia yako mwenyewe. Nitaje vitu ambavyo vinamfanya mtu ajiharibie njia yake mwenyewe. Vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtu ambaye njia yake ameijua lakini amejiharibia njia yake mwenyewe. Nisikilize kwa makini sana. Endapo kama upo kwenye kundi ama miongoni mwa watu ambao umejiharibia njia yako mwenyewe, pole sana, pole sana, pole sana. Namba moja, kinachomfanya mtu kujiharibia njia yake mwenyewe ni roho ya kiburi. Roho ya kiburi. Mtu mwenye kiburi ni mtu ambaye hujiharibia njia yake mwenyewe. Maana mtu mwenye kiburi hashauriwi. Mtu mwenye kiburi sio mnyenyekevu, huwa aelekezwi, aongozwi. Ukimwelekeza vizuri anakuwa mkorofi, anakuwa mkali, anaona ya kwamba hawezi kusaidiwa. Watu wenye viburi ni watu ambao kwa 100% ambao nimeona katika maisha yangu ya huduma, nimeona watu wenye viburi wengi wao walijiharibia njia zao wenyewe, kwa shuhuda, kwa macho yangu. Unajua, katika njia yako ukijua, lazima jitahidi kupata neema ya unyenyekevu. Unyenyekevu inasaidia sana Tena sana mtu kuitengeneza njia yake na akafika vizuri pale. Na ndio maana tulipojua sisi ni watumishi wa Mungu, si kwamba mimi kuwa mpole eti mimi ni dhaifu. Mimi sio dhaifu, I'm strong enough. Lakini upole wangu ni unyenyekevu wa kwamba kuna mahali nataka nifike, kuna mahali nataka niende. Nikiwa kiburi sintoweza kuruhusu mtu yoyote aje aongee na mimi, sitaweza. Sikia nikwambie, Mungu alitia maneno ya Balaamu kwenye punda ya Balaamu. Balaamu alitaka kuangamizwa, lakini punda, Mungu akatia maneno katika punda. Balaamu analazimisha punda, nenda, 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 punda aendi, nenda. Hatimaye punda akaongea, lini nishakukatalia, haoni mbele yangu kuna mtu. Mungu anaweza akamtumia hata mtoto mdogo haja aongee na mimi kwa habari ya huduma. Mungu anaweza akatumia hata LOT haja aongee na mimi. Mungu anaweza akatumia hata mwenye ngazi ndogo haja aongee na mimi. Kwa sababu hiyo nitakusikiliza, nishagaondoa kiburi kabisa. Nitakusikiliza na nitakusikiliza, huyu maneno haya ametumwa na Mungu ama ametumwa na nani? Lazima kiburi kwangu. Mimi nashauriwa na mtu yoyote, lakini si kila ushauri nitauchukua, ila nashauriwa na mtu yoyote, lakini si kila ushauri naufanyia kazi, ila nashauriwa na mtu. Nani ameelewa nilichokiongea? Nimesemaje? Natega sikio kwa mtu yoyote anishauri, lakini si kila ushauri nitautekeleza. Wa hekima nitautekeleza, wenye busara nitaubeba, kwa sababu huu ndio ushauri sahihi. Nitaubeba na kusikiliza, nitaubeba kabisa, lakini siwezi kuwa kiburi kushindwa kumsikiliza mtu, kwa sababu ninaelewa katika vitu ambavyo ukitaka kuharibu njia yako, shetani akikuingizia tu roho ya kiburi, roho ya kiburi ikiingia kwako, unaanza kuharibu njia. Nina watoto wengi nawafahamu, walipoingiliwa viburi njia zao zikaanza kuharibika. Sikilizeni watu wa Mungu, ukiona kwenye maisha yako unakosa mtu yoyote, miezi mitatu, minne, mitano, sita, hauna mtu wa kuja kwako na kuongea na wewe lolote lile la kiushauri, usifikirie uko salama. Narudia tena, kwenye hatua za maisha yako ukimwona unamkosa mtu yoyote ambaye anaweza kakaa na wewe na akakushauri 1, 2, 3 kwa habari ya njia yako, hauko salama. Hauko salama. Mimi kuna wakati naweza nikaambia hata mwanangu, sio mara moja mara mbili, hata Pastor Neema naweza kumwambia nahitaji mawazo yako, ongea na mimi, nataka nielewe, maana kwenye njia kuna makosa mengi unaweza kupata. Unataka usikilize. Ukiona umekaa miaka mtu aji kushauri chochote kwako, usifikirie uko perfect. Elewa kwamba ana watu wanakuogopa kwa sababu yako ulivyo, wanaona ni heri wakuache kuliko kukushauri. Sa ikifikia hatua hiyo ni mbaya sana. It's not that you are perfect, you are not perfect, but someone anasema sitaki mimi ni mshauri. Naona anaenda vibaya kwenye biashara yake, anaenda vibaya kwenye kazi zake, but I never talk to him, I never talk to her. Najua nikiongea naye sio muelewa, acha nimwache. Unaanza kuharibu njia yako kwa sababu umekosa washauri, kwa sababu tu ya wewe kiburi chako umekosa washauri wa kukushauri kwa habari ya njia yako. Kanuni ya njia lazima kila siku itengeneze iwe nzuri, inyooke, iwe perfect. Kuinyoosha njia ni mashauri ya watu. Kwa hiyo njia namba moja inaharibu njia yako, kiburi chako. Ondoa kiburi, njia yako iwe salama. Njia namba 2, ananielewa mtu mmoja aseme amen tena hapo. Watu wa Mungu tuko pamoja. Watu wamejaribia njia. Namba 2, kujiharibia njia, kukosa bidii katika njia yako au kukosa shauku. Kuondoa kukosa shauku au mwamko katika njia yako.
Kukosa shauku, kukosa ile mwamko, ile bidii katika njia yako. Maisha yoyote include na sacrifice ndani. Chochote ambacho unataka kikuokoe, lazima riski iwemo ndani. Lazima ujizabiu. Na ndio maana nakumbuka Alhamisi nimemaliza ibada ya mfungo, Ijumaa nikaenda redioni, nimetoka redioni, na redioni sijamchukua Nacha Lameki, sijachukua Nacha Eliudi. Nikasema nitaenda peke yangu. Nimeenda redioni, nimehubiri, nimetoka redioni Ijumaa nikapitiliza mkesha. Nikaiongoza mkesha mimi kwa yale maelekezo Mungu amenipa. Nimeongoza mkesha mimi mpaka ule muda, nikaambia pia muda huu songa mbele. Jumamosi nikalala, nikaamkia hapa, nikasimama hapa mpaka ile jioni. Nimerudi Jumapili, tuko wote. Lazima uweke shauku ama uamshe moyo katika njia yako. Watu wengi wanakufa katika uamsho kwa sababu ile shauku imekufa. Shauku ya kazi imekufa, shauku ya huduma imekufa, shauku ya utumishi imekufa, ile bidii yake imeondoka. Yaani hana ile shauku tena, ile shauku ya kumtafuta Mungu imetoweka. Yaani kuja kanisani anahimizwa, analazimishwa. Unakuta njia yako ulionayo unaanza kuiharibu kwa sababu kosa shauku. Namba tatu, kinachoua njia, kinachoweza mtu kuiua njia yake mwenyewe. Namba tatu, kukosa maisha ya maombi. Kukosa maisha ya maombi. Maombi inazalisha vitu vingi kwenye moyo wa mtu. Maombi inazalisha vitu vingi sana. Kama unakosa moyo wa maisha wa maombi, na maana unakosa ile moyo wa Mungu. Yaani wewe na Mungu hausikii moyoni sana. Unakuja, unajua kanisani sisi hatuji kusali, tunakuja kuabudu. Lazima anayeabudu anaabudu katika moyo. Lazima uwe na muda wa moyo na Mungu sana. Hapa tuna ibada ya Jumanne, tuna ibada ya Alhamisi, tuna ibada ya Jumapili. Utaona Jumanne watu hawapo, Alhamisi hawapo, Jumapili pia wanajivuta. Ibada yangu mimi naimaliza saa 6, alafu naingia kwenye darasa la deliverance. Angalia saa watu watakapojivuta kuja, wanajivuta, ina maana amweki Mungu mbele, ule moyo wa Mungu haupo, maombi haipo. Watu wa namna hiyo anaiua njia yake mwenyewe. Mungu amesha kuweka katika ufundi, amekupa njia ya biashara, amekupa njia ya kazi, Mungu amekupa njia nzuri, lakini ile shauku yako, ile moyo wa maombi, moyo wa kumpenda Mungu umepotea. Ni hatari sana. Jikague sana ili urudi kwenye njia yako. Namba 4 ambayo inaua shauku ya maombi, maisha ya dhambi. Unafanya dhambi pasipo kuijutia tena. Unafanya dhambi hata dhamira haikusuti tena. Yaani wewe unafanya dhambi kiasi kwamba yani hata ile kusikia dhamira ya moyo wako haimo tena. Unafanya dhambi kiasi kwamba yani unaona kawaida. Hata kama unafanya dhambi kiasi kwamba unamdharau Mungu, unadharau mke wako, unadharau kila mtu kwa sababu ya maisha, lifestyle yako ulionayo. Unakuta ile njia yako unaharibu au una toba. Kama mtu yoyote anaifanya dhambi na sio muombaji, huyo mtu ni mtu gani? Amekufa. Maana maombi ndio sababu angalau utaomba rehema, utatubu, utaomba, lakini uombaji hufanyi chochote na maisha yako ni ya dhambi. Hatari sana. Njia yako unaiua mwenyewe, inakufa njia unaiona. Na bahati mbaya katika vitu ambavyo ni vibaya sana, mtu ambaye anaianzia njia, hajaimarisha njia, alafu anaanza kuishi haya maisha ambayo anayataja hapa, huyo mtu anaenda kufa tu. Na wakati alikuwa na mbegu nzuri ndani, ukimwangalia huyu mtoto alikuwa na kitu kizuri, lakini amekufa sasa hivi, amejiharibia njia yake mwenyewe. Kuna mtu hajaribiwa na mtu yoyote, lakini ni yeye mwenyewe amejiharibia njia. Yeye mwenyewe amejiharibia njia. Unaamua tu kumwacha. Na ndio maana kuna msemo wanasema vijana wana mbio sana, lakini hawaijui njia. Wazee hawana mbio, lakini wanaijua njia.
Ukimwambia Bwana unataka kuharibu njia yako, kiburi. Yaani kiburi ni kibaya sana kwa mtu. Ondoa kiburi sana. Jifunze kukemea kiburi kwenye maisha yako. Stubborn is bad and bad and bad. Naogopa sana. Hii ndio babangu akiroho aliniambia, Morris, ukitaka ufike mbali, jitahidi sana kwa kiburi. Biblia imeandikwa hadi mifano alinipaga. Hebu nisikilize, mimi nipewa mifano na baba. Akaniambia hivi, ukitaka kwenda juu, hebu ruka juu. Ruka. Ruka. Ruka tena. Huyu amefanyaje ili aruke? Amefanyaje? Ameshuka, alafu akafanyaje? Akaruka. Ukitaka uruke sana utafanyaje? Unaona taratibu, shuka, shuka. Unaona akitaka kuruka sana atashuka sana. Ila afanyeje? Apande. Amen. Akitaka asiruke kidogo, asipande sana, ataruka tu. Hata sawa, hebu usishuke, ruka, usishuke. Usishuke, ruka. Ameruka hapa. Ina maana mtu anayejiinua hawezi kufanyaje? Hawezi kuinuka. Kiburi ni kibaya sana kwenye maisha. Haleluya. Mungu akusaidie usio wewe kwa jina la Yesu. Na lisiwe kanisa hili kwa jina la Yesu. Pokeeni neema bora kwa damu ya Yesu. Kundi namba 3 ni watu walioharibiwa njia. Watu walioharibiwa njia, walioziwiliwa njia. Ndio hili kundi nalitaka, sijui ni nani yuko hapo. Watu ambao wanaziwiliwa njia, wameharibiwa njia. Adui ameizuia njia yako. Ni kweli umeifahamu njia yako, ni kweli umeigundua njia yako ni hii, lakini imezibwa. Ameizuia, hauoni mwanga tena. Aya. Unajua mimi kabisa nimeitwa, mimi kabisa biashara ndo yangu, mimi hii ninachofanya ndo cha kwangu, lakini hauoni mwanga tena, njia imezibwa, nuru haipo tena. Njia unaelekea Dar es Salaam, lakini unafika mahali unakwama, hauendi, wameziba njia. Ayubu ile sura ya 3. Shanda mama ndere. Ayubu ile sura ya 3 na ule mstari wa 23, pasa nisome hapa mwanangu. Ayubu 3:23. Kwa nini mtu aliyezibiwa njia kupewa mwanga, ambaye Mungu amemzingira kwa ukingo? Kwa nini mtu aliyezibiwa njia kupewa mwanga? Mtu anaweza kazibiwa njia na adui akiiziba njia yako, hautaona mwanga wa safari yako tena. Hapo ndipo tutapata aina ya watu ambao wamechoka, wamekata tamaa, haoni mwanga, haoni anakuelekea ni wapi, maana njia yake imezibwa. Katika ulimwengu wa roho kuna uchawi na uganga na mapepo na mizimu. Usipokuwa vizuri, usimama kwa ajili ya kuziba njia ya mtu. Sema amen. Hebu nisikilize kwa makini sana. Haleluya. Shetani akiona hausimami imara katika kazi yako, hausimami imara katika biashara yako, hausimami imara katika huduma yako, yeye huja na kuweka visiki katika njia. Anaweka miiba katika njia, anaweka majoka katika njia, anaweka simba katika njia, anaweka vitu vya kutisha katika njia. Unashangaa kuelekea kwako kihuduma ama kibiashara, ndoto zako zinakutisha, hauoni mwanga kama utatoboa pale. Naomba nitabiri mchana wa leo, kila aliyeziwiliwa njia leo, naomba Mtakatifu ikuzibulie njia yako kwa damu ya Yesu.
Aliyezibiwa njia uona mwanga tena? Hauwezi ukaona mwanga njia yako ikizibiwa, huwezi kamwe. Utashangaa. Ndio pale ambako unaanza safari, nia yako kubwa ni kufika Dar es Salaam. Hiyo ndio lengo lako. Lengo yako kubwa ni kufika Dar, na unatamani kuelekea kwenda Dar. Na ukifika Dar es Salaam, hapo ndiko umefika kwenye biashara, kwenye mwisho wa safari yako. Utaenda mahali ulikuwa unataka kwenda, utapumzika, utakula, utakaa sawa. Lakini adui amekuziba Morogoro, adui ameziba Shinyanga, ameweka beria, haufiki pale. Hapo ndo sababu nyingi za watu wengi uchelewa. Yaani unachelewa kufikia kwenye maono, unachelewa kufika kwenye ndoto zako, unachelewa kweli mpaka unaanza kuhisi, je, nimeitwa sijaitwa? Mpaka unaanza kuhisi, je, hii ni njia yangu sio njia yangu? Hivi kweli mimi ni mfanyakazi, mfanya biashara? Maana haufiki, hauoni nuru tena. Sikia nikwambie, magumu yoyote yanayokupata katika njia yako, uzuri wa Mungu, Mungu huachilia mwanga, na ndio maana Mungu hutuachilia matumaini ndani yetu, ijapokuwa mambo ni magumu sana, lakini Mungu anakupa tu matumaini, utafika. Unakuwa unaiona mimi sawa, ijapokuwa napitia haya, lakini mwanga nauona mbele, naona nitapenya. Yaani mtu anakuambia hamna, ila mimi navyoona, unajua kuna macho ya moyo, mimi naviona mbele nitapenya tu, haijalishi napitia, lakini mbele nitapenya tu. Kwa ajili gani? Njia yako iko sawa, ijapokuwa upo kwenye safari, lakini njia yako unaiona iko vizuri, imenyoka. Lakini njia ikiwa imezibwa, hapo ndipo hauoni mwanga tena, hauna matumaini tena, hauna tena ile shauku ya kujua kwamba nitaifika Dar es Salaam, hapa imeishia mwisho. Na ndio maana kagua sana katika njia yako. Ukiona mwanga umepotea, ujue kuna mizimu ya babu yako ama kuna roho ambazo zimekaa njiani ambazo hazitaki ufike kwenye safari yako. Kwani mtu aliyezibiwa njia uona mwanga tena? Ayubu anauliza, utaonaje nuru wakati umezibiwa njia? Utachoka, utakata tamaa, moyo wako hautakuwa na nguvu tena. Sikiliza, unapita, unaenda Dar, unapita safari ya kwenda, unaelekea, unaenda Musoma, njia ya Musoma, huku unaenda Dar, unafika Musoma, unafika hadi Sirari. Mbona sijafika Dar? Sio njia yako hiyo. Adui anaziba njia. Na adui, watu wengi walio na maono kubwa, nisikilizeni. Kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yako kikubwa na umeishaijua njia yako ni hii, shetani aweze akakunyang'anya njia yako na aweze akakutoa. Anachofanya, anakuwa anaweka visiki katika njia ili ufike umechoka ama usifike kabisa. Ndio kusudi la adui. Anaiziba njia yako. Laiti Mungu angekufungulia macho ya rohoni, ungeliona vyura vilivyokaa njiani. Mungu angekufungulia macho ya rohoni, ungeona hii safari yako ya biashara, majoka yaliyotanda hapo ambaye yanakuzuia usiende. Ndio maana ndoto zako zinakutisha mpaka wewe mwenyewe unatishika. Laiti ungelifunuliwa macho ya kiroho, ungeliona safari yako ya biashara hiyo ndogo jinsi ambavyo adui ameiziba. Maana anajua huyu akifika ni mtu mkubwa, huyu akifaulu kufika katika safari yake ni mtu mkubwa. Sasa wanachokifanya, wanaziba. Kuziba ina maana gani? Kuziba maana ya namba moja, uchelewe kufika. Kwa sababu gani? Kuna baraka zingine ukizipata katika umri umeenda, hautafaidi hizo baraka. Nani anasema amen? Nani ananielewa? Nipungie mkono. Ziko baraka zingine Gideoni, ukiwa na miaka 75 ndio unapata gari au iendeshi. Ukijenga nyumba ya ghorofa na miaka 80 haupandi juu kwenye ngazi. Utakuwa umejenga ghorofa lakini utalala chini huku, maana miguu ishachoka.
Si kwamba haukuwa na gorofa ndani, ulikuwa na gorofa, lakini hiyo safari adui aliweka vizuizi sana, ameweka majoka, au kukumbuka tu kupiga kutengeneza njia yako. Wewe uliendaenda tukajua ndivyo ilivyo. Hii wiki inayokuja, na ndio maana usiku wa Ijumaa tuna maombi ambayo tunaendelea nayo, maombi ya ukombozi. Tumeifanya maombi ya kushindana juu Ijumaa iliyopita. Usiku wa Ijumaa hii inaendelea na ya maombi. Wiki inayokuja nina tatu kavu na mtu ambaye jioni atakunywa uji. Usiku tunaomba maombi haya. Lazima kila kisiki na kipingamizi ambaye kimekaa njiani lazima kiachie. I know your way. Naijua njia yako, wewe ni mtu mkubwa. Naijua njia yako, wewe si mtu mdogo. Lakini mizimu ya kwenu imekaa njiani. Hakuna kitu kibaya kama miungu. Mizimu ina tabia kukaa njiani ikakuchelewesha ndoa. Unakuja kupata ndoa na miaka 50, hata mtoto haupati. Ishi kwamba ukuwa na ndoa, sio kwamba ukuwa na ndoa, wameziba njia. Kuna mtu hajanielewa hapa. Meza ya Bwana ya leo imfungue yule wa ndani, aione njia yake. Haya makofi hajanibariki haya. Ukiongeza zaidi ya hapo yatakuwa yako kwa damu ya Yesu. Satara. Kwani haujiulizi maswali? Ndoto unazoziota unaona ni nzuri. Kwa nini unaota ndoto hizi unakaa kimya? Kwa nini unaota ndoto za kutisha bado una relax, unafurahi? Kwa nini unaota ndoto ya babu yako aliyekufa anakuja kwako unafurahi? Mama yako aliyekufa anakuja unafurahi? Kwa nini unaota ndoto ya watu wa zamani ambao uliishi nao zamani, kipindi cha ujana wako zamani, cha utoto wako zamani, kila wakati uko nao kwenye safari ya mafanikio, hauoni wanaziba njia? Kwa nini uote ndoto kwenye shule ya msingi ya zamani uliyosoma zamani, hauoni kwamba hiyo ni ishara njia imezibwa? Mara unatembea unaona unatembea umechoka, wengine mnatembea miguu haina nguvu, unatembea miguu inaishiwa nguvu, unatembea miguu haina nguvu, unatembea, wengine wanatembea hana viatu, iko peku, anatembea na viatu. Njia yako imezibwa ya mafanikio yako, hauendi pale unakotaka. Mungu anakuona wewe ukifika pale. Sikia nikwambie, maisha yako hivi, maisha yako hivi, maisha Bwana ameandaa baraka ya asali na maziwa kwenye sehemu yake utakapofika. Kila safari unakoelekea, kila kituo kuna aina ya vitu, kila kituo kina aina ya vitu, lakini kuna mahali sahihi ambaye Bwana amekuandalia. Ukifika hapa tu heshima inakuwepo, ukifika hapa tu magari ya kifahari, ukifika hapa tu majumba ya kifahari, ukifika hapa tu watu wa heshima. Lakini adui anaziba njia, usifike pale, ishia hapa na aina ya watu wao na aina ya baraka hii. Ninaomba kama kuhani wa Bwana, iweje iweje, njia yangu naizibua, njia yangu naifungua, njia yangu naifungua, lazima niende. Manda manderebo shetera baba shekatara mama yapa iketerebo shapa. Kuna mtu mmoja hajafika bado. Kuna mtu mmoja amejafika. Usirizike hapo ulipo, usirizike hapo ulipo, haujafika bado. Usirizike na uchonacho, haujafika bado. Usirizike na nyumba hiyo bado. Usirizike na kazi hiyo, haujafika bado. Ai ai. Sheterebo mama ine manderebo shapa. Kuna vitu tunavipata, tumetoboa tukafika hapa, Ukapata kaina ya nyumba ama kaina ya gari, lakini kuna maprado mbele, kuna maalfadi mbele, kuna magari mbele. Lazima tupasue tena hii njia, tukanyage pengine tupate yale magari. Adui ameweka beri hapa, lazima njia izibuliwe. Haleluya! Nani leo mpigie Yesu makofi ya nguvu? Nani anayesema amen? Simama hapo ulipo, sema amen. Sema tena amen. Sema ewe shetani, ewe shetani, sema leo hii, leo hii nakupiga, nakupiga, nakupiga.
Leo hii, leo hii, piga,
Sema fire mara tatu, mara moja, ya pili, ya tatu.
fire, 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 fire.
Mani manderebo shetera babaya shekani mandara mama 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 shetererererere baba. Naiona gorofa ya mtu, naona nyumba kifahari ya mtu, naona gari ya kifahari ya kwako, naona heshima yako ya kwako. Bwana akuoneshe na ufikie hapo kwa damu ya Yesu. Angalia watu wanne waambie hujafika bado. Angalia watu wanne waambie ongeza bidii, njia yako hujafika bado. Mwambie ongeza bidii, kaza mwendo. Mwambie inua moyo, inua moyo, hujafika bado. Mwambie ongeza bidii, haujafika bado. Mwambie haujafika bado, usilizike hapo ulipo, lazima uzibue njia yako. Mwambie hujafika bado. Ambia wanne haujafika bado. Shama. Ai. Shama rabo shetererebo. Shama. Ai. Hebu kaa kidogo. Jesus. Jesus. Sheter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 e. Mama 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 mama. Shakanda baba baba. Ukiwa umekaa inua mikono yako, sema Bwana Yesu nipe nguvu. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu nipe nguvu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu nipe nguvu. Nipe nguvu Bwana Yesu ya kurarua kila kilichokaa mbele ya njia yangu.
Nipe nguvu Bwana Yesu ya kurarua kila kilichokaa mbele ya njia yangu.
Sema Bwana Yesu nipe nguvu leo.
Bwana Yesu, nipe nguvu leo.
Sema tena Bwana Yesu nipe nguvu leo.
Bwana Yesu, nipe nguvu.
Sema tena Bwana Yesu nipe nguvu leo ya kurarua kila kilichokaa kwenye njia yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ya kurarua kila kilichokaa kwenye njia yangu.
Sema Bwana Yesu nipe nguvu leo.
Bwana Yesu, nipe nguvu leo.
Waamuzi ile sura 14. Nitasoma ule mstari wa 4, alafu nisimame tuombe. Lazima turarue kila roho. Waamuzi ile sura 14, kila mwenye Biblia afungue. Mtu aliyezibiwa njia, wanazibaje njia maadui? Wanafunga, wanaweka vitu kwenye njia yako, kuna visiki, kuna miba. Ndio maana ukipita unasikia vitu vinakuchoma choma, hauelewi tu kuna vitu vimesimama hapo. Waamuzi ile sura ya 14 mstari wa Biblia imeandikwa, lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati wa Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Mstari wa 5, ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremka Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama mwana simba akamngurumia. Na tazama mwana simba akamngurumia. Roho ya Bwana ikamwijia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba amepasua mwanambuzi, wala hakuna na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoifanya. Samsoni alikuwa akisafiri na baba yake na mama yake, wanaelekea kwenda kuposa mahali kwa mchumba wake aliyempata kwa Wafilisti.
Akamwambia mama na baba, twende katika safari hii, nimepata mchumba kwa Filisti. Katika njia yake Samsoni, ghafla simba akatokea, mwana simba akatokea hapo. Alipotokea hapo, tafsiri ya huyo mwana simba ina maana ya kwamba alikuwa akimziwia Samsoni asielekee kwenda kupata mchumba aliyempenda kwa Filisti. Yule simba akasimama kumziwia Samsoni. Baadaye akaanza kumtisha, akaanza kumngurumia Samsoni. Ananguruma ili Samsoni aogope, arudi nyuma. Watu wa Mungu, adui akiiziba njia yako, unashangaa biashara yako yenyewe inakungurumia, unataka urudi nyuma, wachane na biashara. Unashangaa huduma inakungurumia, unataka urudi nyuma, uache huduma. Unashangaa ghafla vitu vinanguruma, unataka urudi nyuma, uache. Sikiliza, adui akiziba njia, kuna utisho unakuwa ni mwingi. Ukiwa unaelekea hauoni mwanga tena, unaona vitu kama vinakutisha tisha hivi, matukio yanatokea yanakutisha, mambo yanaibuka yanakuogopesha, mara ya haya, mara ya mateni, mara ya afya, mara ya kazi, mara ya usaliti, vitu mbalimbali vinakuogopesha ili urudi kwenye safari yako. Samsoni alijua mimi nimeanza safari na safari yangu sijafika bado, natakiwa mpaka nimpate mchumba wangu ambaye nimeambia baba yangu na mama yangu, twendeni, nimepata mchumba kwa Wafilisti na lazima leo nimuone na turudi naye. Alipokuwa njiani, mwana simba akasimama akatuna katika njia. Samsoni akajua, akasema hii ni vikwazo vya safari, hili nisiende kwenye mafanikio yangu. Alipotuna Samsoni naye akatuna. Biashara ikinguruma na wewe nguruma, hali ikiwa ngumu na wewe kamata hapo, kazi ikinguruma vibaya na wewe nguruma, ukiona uchumba una nguruma na wewe nguruma. Samsoni akanguruma akiwa amejaza roho ya Bwana. Kwa maana sikiliza mtu wa Mungu, simba alinguruma kama simba kwa utisho wake, lakini roho Mungu akamjaa Samsoni, akawa simba wa kabila wa Yuda, akaanza kunguruma ndani yake. Simba wa Filisti na nguruma, simba wa kabila wa Yuda na nguruma ndani. Samsoni alipoona amenguruma na akasema itajulikana leo simba ni nani. Wewe ni mwana simba, lakini simba aliyomo ndani yangu yeye ni mama simba, ambaye ni simba wa kabila wa Yuda. Lazima nitakurarua. Na tabiri juu yako mchana wa leo, matatizo yanayokungurumia, afya inayonguruma, ndoa inayonguruma, kazi inayonguruma, huduma inayonguruma, pokea upako wa simba wa kabila wa Yuda, umurarue rarue leo, urarue rarue leo. Nani anayepokea mafuta haya? Nani anayepokea upako hao inayoguruma kwenye ndoa yako? Pokea upako wa simba wa kabila wa Yuda, umurarue leo. Hai. Setekerabayanda mama shekarababa. Afya yako inayokusumbua, afya inayokutesa, pokea upako wa simba wa kabila wa Yuda, uingurumie hiyo afya, uirarue rarue biashara inayokungurumia, pokea upako wa simba wa kabila wa Yuda, umurarue. Haleluya. Ai shekatera mama rindereboshata papa rikatarabosha. Pokea upako wa simba wa kabila wa Yuda. Pokea upako wa simba kabila wa Yuda. Pokea upako wa simba kabila wa Yuda. Pokea upako wa simba kabila wa Yuda. Leo tunamngurumia. Leo kila balaa tunaingurumia leo. Mwambie mwenzio leo ninanguruma leo. Mwambie leo. Hey! Samsoni hakuogopa, hakutishika. Alijua ndani yake yuko simba kabila wa Yuda. Roho Mungu alishuka ndani yake. Samsoni akatuna, akanguruma, akamchukua mwana simba, akamrarua rarua kama mwana mbuzi. Ile laana yako, balaa yako, magonjwa yako leo inararuliwa leo. Shiribu. Ina mikono yako, fumba macho. Naona Roho Mungu ameshuka ndani ya watu.
Naona Roho ameshuka ndani ya mama mmoja. Naona Roho ameshuka ndani ya baba mmoja. Naona Roho ameshuka ndani yako. Pokea hasira za Bwana sasa. Usikubali kusimamishwa njiani. Usikubali kusimama hapo hapo mwanangu. Huo ugonjwa lazima uachie. Usisimame. Simama, simama, simama. I feel the power here now. Simama, pokea mafuta ya Bwana. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Lazima ungurumie hiyo shida yako. La! Terebo shanama. Inua moyo, usikae sehemu moja. Usikubali ukasema mimi sitoendelea tena, nimechoka, nimeishia hapa. Pokea mafuta ya kusimama tena, uingurumie shida, upenye. Usikubali kutulia. Yale magonjwa yasikuweke chini, yale maneno yasikuweke chini, yale maneno mabaya yasikuweke chini, usaliti wa watu usikuweke chini, udhaifu wa mwili usikuweke chini. Pokea upako wa kunguruma leo. Aya. Pora mandarabo. Pokea upako wa kunguruma leo. Usikubali kubaki hapo. Pokea upako wa kunguruma leo. Nataka nisikie watu wanasema amen kubwa. Pokea upako wa kunguruma leo. Hey, pokea upako wa kunguruma leo. Nataka nisikie watu wanasema amen. Ama mafuta haya yashuke kwao. Leo hautaogopa shida tena. Hautaogopa majaribu. Lazima upenye uende. Pokea upako wa kunguruma leo.
Amen.
Inua mikono yako miwili. Sema fire.
Fire.
Fumba macho, inua mikono juu. Aya. Ai. Oh, ndio. Shiriburubu. Sheketetetetete. Rika mama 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 rabo shapa. Ina mama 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 rabo. Ekaterabaya nama ya baba. Shekata baba. Atakayefungua moyo wake leo, mafuta mapya atatembea kwako. Mafuta mabichi atatembea kwako. Na upako ulio leo ni upako wa kusimama uendelee na safari. Utasimama uendelee na safari yako ya kazi, safari ya biashara, safari ya huduma. Haijalishi ile njia imefungwa, leo lazima itatobolewa. Aya. Nana nana na koruga hapa, usiangalie mtu. Nana koruga kama anaweza. Yes. Shete.
Shangaza Mungu na malaika ukikaa kimya. Mandira bosha papa. Pokea, omba nina kwa lugha. Pokea mafuta ya Bwana. Rinatakaterebosha pa. Una nini wakae kimya? Una nini wasiomba? Una nini wasetaka Bwana? Usetaka mafuta. Hautakaa hapo hapo ulipo. Lazima uanze safari yako tena. Lazima upokee nguvu ya safari yako tena. Usikate tamaa. Magonjwa yamekukwamisha. Hiyo ni visiki vya barabarani. Unahisi hauna mwanga tena. Pokea mafuta ya kurarua magonjwa hayo. Ile hali ya udhaifu inataka kukwamisha. Kubali mwanaume, usikubali mwanangu. Anza kunena kwa lugha, omba. Eketererebo inamanarababa ekandaba ekarirabo inamanarababa ekarababa. Na taifa kuomba. Ile safari yako ya ujenzi lazima uendelee. Visiki vya njiani lazima viachie. Jesus. Jesus. Sikatarabo. Shanima mama. Pokora baba. Seketerebo. Shanda mama mama. Amekukwamisha muda mrefu kwenye safari yako. Umekaa njiani, umezidi, usikubali. Umekaa njiani muda mrefu. Umekaa muda mrefu. Amka uanze. Amka uanze mwanamke. Amka uanze mama. Safari yetu haijalishi na visiki, haijalishi. Amka uanze. Yesu ni safari yetu. Yeye ni mkate wetu wa njia ya safari yetu. Yeye ni maji yetu ya uzima. Yeye ni nguo zetu. Yeye ndiye safari yetu. Bwana Yesu lazima asimame nasi. Amka uanze safari yako, usikwame hapo ulipo. Seterebo rikana mama lerebo shapa riketerebo rina mama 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 shapa ekarabo shapa. Amekukalisha chini kwa ajili ya matukio. Haijalishi umeachwa, haijalishi amekutokea. Amka uanze safari tena. Amka uanze safari tena. Yale magonjwa yasikuzuie. Huyo ni mwana simba. Amka uanze safari tena. Yale majaribu yasikuzuie. Amka uanze safari. Yesu ni mkate wa safari. Yeye ni maji ya safari. Yeye ndiye mwongozo wa safari. Amka uanze safari tena. Mani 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 mani. Hey! Na mafuta yanatembea kwa mfanyakazi hapa. Naona watumishi upako unaendelea kwao. Naona mafuta ndani ya mama mmoja hapa. Naona mafuta ndani ya baba. Naona ile upako wa kuanza tena. Naona ile nguvu inaamuliwa tena. Shatakarabo inamayaba. Yes. Safari yako ya imani ilipitia majeraha mengi, ukasimama katika imani. Wengine wamekataa hadi kusali, wengine wamekaa nyumbani. Natuma upako utembee kwenye nyumba za watu ambao waabudu leo. Hii neema itembee, anze safari ya wokovu. Natuma ya mafuta yaende. Setekababa. Senderebo. Sende mama mama. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu, fumba macho. Yes. Ndio. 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 Umesimama mahali. Kuna mahali umestaka. Au pambani tena kama zamani. Au ombi tena kama zamani. Au pigi tena kama zamani. Au shughuliki kama zamani. Safari yako imekwama na baraka zako zimekwama hapo. Rudi tena kwenye bidii yako. Mafuta tena yarudi, uanze safari yako.
Utamwona Mungu anayeishi. Ewe mfanya biashara, ewe mfanya kazi, ewe mama wa huduma, ewe mtumishi, ewe mtu uliye juu, simama tena. Sete rababa. Inua mikono, fumba macho. Nikihesabu 1 mpaka 3 utasema kwa sauti, moto! Dakika 5 zimebaki na utaisikia moto mwilini, na itafungua moyo wako wa ndani, utafungua mtu wako wa ndani, na mwanga itaonekana. Na ile biashara ulikuwa umeisusa ile, asubuhi utaamka, asubuhi utaenda kupiga deki, utaanza kazi ile ulikuwa umeiona haifai tena. Utaamka leo asubuhi utapambana tena kama kuzidi juzi. Kila ambacho kwa umeisha choka nacho, kuna nguvu itatembea, utashangaa, utaanza kukipigania tena. Inua mikono, fumba macho yako. Ndio, fungua moyo wako, be ready to this. Ukiita moto kutoka moyoni, you'll feel it. You'll feel it. Fumba macho, asikae mtu. Inua mikono yako juu. Fumba macho yako, you'll see it. 1, 2, 3, moto! 1, 2, 3,
Moto!
Hey! 1, 2, 3.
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 Moto!
Out! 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 Kila roho iliyozuia njia, out! Kila roho iliyozuia baraka yako, out! Kila roho iliyozuia mafanikio yako, out! Kila roho inayozuia ndoa yako, out! Kila roho inayozuia huduma yako, out! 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 In the name of Jesus. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa moto huu.
Kwa moto huu.
Kwa moto huu.
Kwa moto huu.
Ninarapua. Ninaripua.
Ninalipua.
Ninaripua.
Ninalipua.
Kila maroho yaliyozuia njia yangu.
Kila maroho
Sema moto.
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 Ripua.
Lipua.
Maroho ya kichawi.
Maroho Ya kichawi.
Roho ya kiganga.
Roho Ya kiganga.
Roho ya mizimu inayokaa kwenye njia yangu.
Roho ya mizimu
Sema moto. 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 Moto.
Moto.
Moto. Moto.
Moto.
Moto. Teketeza
Teketeza
hizo roho zinazokaa kwenye njia yangu. Sema fire. Inua mikono. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru moto.
Naamuru moto.
Inua mikono juu sana. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naita moto.
Naita moto.
Naita moto.
Naita moto.
Hawa watoto wote wasimame, wasimamishe watoto waombe hao. Sema naita moto.
Naita moto.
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 Iteketeze kila roho inayosimama kwenye njia yangu kunizuia.
Teketeze kila roho inayosimama njia yangu Kunizuia.
Sema moto.
Moto.
Yayusha, ripua, teketeza hizo roho.
Jayusha, poa, teketeza hizo roho.
Sema moto.
Moto, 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 moto.
Ya kwanza, ya pili, tatu, nne, tano, sita, saba. Sema nainua panga la moto.
Nainua panga la moto.
Be serious. Fanya action. Mkono wako wa kuume inua panga hivi. Mkono wako wa kuume inua panga hivi. Nainua panga la moto kufyeka fyeka kila roho ya kichawi, roho ya mapepo simama kwenye njia yangu.
Nainua panga la moto kufyeka fyeka kila roho ya kichawi, roho za mapepo inayosimama njia yangu.
Nainua panga la moto kufyeka fyeka.
Nainua panga la moto kufyeka fyeka, fyeka
Sema nafyeka leo, nafyeka leo, fyeka leo, fyeka leo. Anza kufyeka uchawi na uganga, fyeka kila misitu, fyeka. Dakika 3 zimebaki, fyeka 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 fyeka. Rekatarababayapa. Fyeka uganga, fyeka mizimu na uganga, fyeka kila uchawi. Reketereboshapa. Fyeka fyeka fyeka. Rinamataraboshapa. Usiombe kizembe wewe, fyeka. Hapo para kuzuia, tembea tembea, fyeka. Fyeka hiyo pressure, fyeka hiyo pressure, fyeka hiyo sukari, fyeka fyeka magonjwa hayo, fyeka laana hiyo. Rekarababayapa inamandereboshapa iketetetete inamamaraboshapa ikamamama ekereboshapa. Fyeka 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 atapashapa. Fyeka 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 fyeka. Rekataraboshapa. Fyeka fyeka fyeka.
Omba, omba, fyeka, fyeka, fyeka hizo roho zote. Ipo nguvu ya kufyeka. Haribu. Leparabashapa. Omba, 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 omba. Rika paparabashapa. Fyeka kila roho zote, roho zote, majoka yote katika ulimwengu wa roho. Ndoto unazoota majoka na kufuata katika njia yako. Kamata panga, fyeka, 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 fyeka. Epereboshapa. Ikaparamama. Epereboshapa. Ipaparaboshapa. Nani anafyeka? Nani anafyeka? Fyeka mwanaume, fyeka mwanamke, fyeka hizo roho, fyeka mapepo, fyeka wachawi, fyeka waganga wanaokaa kwenye njia zako, wanaokaa kwenye njia yako, kuzuia hatua yako, kuzuia ndoto zako. Kwa fyeka, fyeka, fyeka. Karababa. Fyeka, fyeka, fyeka. Ekarabashapa, eparabashapa, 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 eparabashapa. Pokea nguvu ya
Yako juu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Naona mafuta, naona watu wamepakwa mafuta. Naona unamrarua mwana simba. Naona ile mizimu ya babu yako imeteketea. Ile uchawi uliyezuia safari yako leo inawaka moto. Leo inaripuliwa. Sema moto. Sauti mpaka kuzimu waelewe. Sema moto.